Kwamba huwa anampiga kila siku na amekaa amevumilia. Tumejaribu kurekebisha huyu muungwana, tumekaa na yeye, tumemtumia viongozi wa makanisa, tumemtumia viongozi wa bunge kwamba hii maneno ya shares wachana nayo, inagawa nchi, hasikii. Na tukaambia rais, sisi ndio tuliambia rais, tukaambia Rais William Ruto kwamba yale matatizo ambayo Rais William Ruto alipitia akiwa deputy president chini ya Rais Uhuru Kenyatta, tukaambia rais, usijaribu kumfanyia Gachagua. Kama Gachagua amefanya makosa yote hii ya kuongea lugha ya ukabila, ya kuongea kugawanya Kenya hii yetu, maneno ya ufisadi, usianze kumfanya vile Uhuru Kenyatta alikuwa anakufanya. Katiba ya Kenya inapeana mwongozo on how to deal with an errant deputy president, on how to deal with a corrupt civil servant, on how to deal with a tribal civil servant. Na ndio tukaambia rais, huyu mnaibu yako kama amekuwa mtukutu, amekuwa mfisadi, amekuwa mtu ambaye hafuati sheria, mtu ambaye anagawa nchi, tufanye vile sheria inasema mtu kama huyo anafanya. Na sheria inasema mtu kama huyo kama ni mkabila anagawa nchi, anatumia ofisi yake vibaya, hamwezi mkampiga, hamnyang'anyi magari ya jeshi, hamnyang'anyi ndege ya jeshi, hamnyimi kwamba asikuje mikutano, lakini mnaanza safari ya kumpandua through an impeachment motion. So tuko tumwambia rais yeye akae kando, how to deal with the deputy president who is tribal, who is corrupt, is prescribed in our constitution and in our standing orders. So that is exactly why we are following. Na tukipata hii impeachment motion tumaanisha kwamba we have no problem to a person, to an individual called Rigathi Gachagua. We only have a problem with his character and we are satisfying the constitutional provisions. Vile inasema Rigathi afanye namna gani? Rigathi afanye namna gani? Kwa ile maoni ambayo mimi nimesema kwamba Rigathi Gachagua aende nyumbani, hiyo impeachment, hizo vitu zake zote hizo zipatiliwe, mnaniunga mkono ama mniungi mkono? Mnaniunga mkono? Mnasema aondoke kwa kukimbia, baada ya hatua tano aangalie nyuma, alafu aongeze mwendo kasi, aende kabisa. Wananchi wamesema hiyo ndio maoni ya wananchi, na hata vile mimi pia naongezea na nitakuwa naongea kwa bunge. Hii impeachment motion ime outline grounds zingine hapo, they are criminal in nature. Mimi nataka kuambia OCS ya Mathira huko, OCPD ya Mathira huko, DCI ya Mathira huko, vile maaskari kama hapa Bungoma wanakamatanga hii vijana ati wanakunywa busaa na kunywa chang'aa. Pia huyo tukiimpeach huyo mtu pia wakamate huyo mtu wapeleke kotini. Si ndio namna hiyo? Alafu alikuja na maneno ya kusema ati wale vijana wanakunywa pombe, ati pombe haramu. Mimi maneno ya pombe hii niko na msimamo tofauti na maneno ya pombe. Pia mimi niko na msimamo kwamba hii maneno ya watu kukunywa pombe niko panda kwamba wapunguze maneno ya kunywa pombe. Lakini mtu peke yake mwenye ako na tajriba, ako na capacity ya kufanya mwenye anakunywa pombe na wacha kunywa pombe ni mchungaji na Yesu Kristo. Kwa sababu ile siku yenye parapanda italia kwamba hii ndio laini ya walevi, mimi Didmus Wekesa Barasa nitakuwa kwa hiyo laini. Huyu mjumbe wenu John Makali anakunywa Tusker atakuwa kwa hiyo laini. Unaona? Kwa hivyo mimi naunga mkono watu ambao wanakunywa busaa na chang'aa washikwe, lakini washikwe siku ya Jumamosi, alafu Jumapili wapelekwe kanisani waombewe ndio waache kunywa hiyo pombe, alafu waweke hiyo record ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kukaribisha mjumbe wetu hapa, Mheshimiwa John Wekesa Makali, akuje atoe maoni yake.
Asante sana Mheshimiwa Didmus Wekesa Mwekewa Baraza.
Mbunge wa Kimilili. Wananchi wote mlioko hapa, mjambo? Hebu nione kwa mikono. Asante, asante. Kwanza kabisa ni kuwashukuru nyinyi wote kuacha shughuli zenu zote kufika hapa kwa shughuli hii muhimu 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 kabisa. Kama hakuna mtu yote atawapigia makofi, mjipigie makofi nyinyi wenyewe, kwa sababu hiyo ni dhihirisho ya kwamba nyinyi ni wazalendo halisi ambao mnapenda nchi yenu. Kitu cha pili, mtaniwia radhi, nimekuja kama nimechelewa kwa sababu nimekuwa safari, lakini nikasema liwe liwalo, hata kama ni saa ngapi, lazima nijumuike na watu yangu ya Kanduyi na watu ya Bungoma County kwa jumla, ili tuweze kusemezana juu ya hatima ya nchi yetu. Mumenisamea? Asante, asante. Kitu cha tatu nataka kusema hapa wazi wazi sana kabisa. Mimi kwa heshima yenyu mlinichagua nikakuwa mbunge wa Kanduyi. Mimi ni sauti yenu.